Unajifunza wapi? Endelea, sio mada.
Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Anamwambia Mungu, nashukuru kwa kuwa umenisikia.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote,
Na mimi najua we Mungu unanisikia siku zote.
lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya,
Kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya.
ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma.
Kuna shida? Ndio zile kazi zinazomshuhudia. Anawaambia ili na sadiki, ili watu wasadiki kwamba wewe Mungu ndiye uliyefanyaje?
Aliyemtuma.
Uliyenituma kuzifanya hizi kazi. Malizia kidogo.
Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Lazaro, endelea
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
na uso wake.
Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Mwache. Asante sana. Aliyefufuliwa na Yesu amefufuliwa aliyakuwa amefungwa nini?
Leso,
Anza, kuna kitu hapo umekiacha. Amefungwa
sanda. Alikuwa amefungwa sanda miguuni na mikononi.
sanda au suti?
Sanda,
Unajifunza wakati wa Yesu watu wanazikana kwenye nini?
sanda.
Waislamu na Wakristo wanaotiana kwenye sanda nani?
Waislamu
Si unajifunza simulizi, vitu viko simple kabisa hivi.
na Wakristo tunaweka kwenye sanda, lakini tunatanguliza labda suti, ila suti.
Hakuna Mkristo anapigwa suti avae sanda. Sanda ni nguo fulani nyeupe ambayo mwanadamu akifa ndo anazikiwa nayo. Na ndio maana mkuu wa mkoa juzi alisema nikifa nizikwe kama Waislamu kwenye sanda. Na akawaambia wachungaji na maaskofu, nionyesheni katika Biblia wapi wamezikwa kwenye sanduku.
Okay.
Kwa hiyo bwana, simulizi vitu vipo wazi. Paulo kaja kuchafua hali ya hewa, Yesu mwenyewe kamaliza mambo. Na jingine lolote
Nina jingine hapo hapo kasa kwenye andiko lile alilosema tunaanza na Ndacha. Ndacha alisema ile andiko limekosewa kwenye Tito 2 ule mstari wa 13. Ukisoma kweli kwa Kiingereza ile Biblia, unaona kweli lile andiko lilivyokuja kutafsiriwa kwenye Kiswahili ni kama limekosewa.
Kabisa
Ni kama limekosewa, yani sina uhakika hapa kama naweza nikalipata, ila ni kama kuna makosa fulani ni kama amefanyika hapa
kwenye lile andiko, sio?
kwenye lile andiko ambalo wanasema watu wa Utatu Mtakatifu ndo wanalitumia sana lile andiko. Yes, anasemaje? Titus 2:13 verse, mstari wa 13. Looking for the blessed hope and the glorious appearing of a great God and our Savior Jesus Christ. Yaani manake tukilitazamia tumaini hilo na utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mwokozi. Kuna nini hapo? Hebu rudia tena kipande hiko. Hawa nyuma yake kuna nini?
The great God and our Savior Jesus Christ.
Kwa hiyo kuna neno end.
Na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Na kwenye kule Kiswahili tukilitazamia tumaini lenye baraka na mfunuo wa utukufu wa Kristo Yesu, hakuna neno end.
Ndiyo. Hakuna neno na pale, yes.
Si ndio hivyo?
Ndiyo.
Manake Ndacha anachodai kwa mujibu wa tafsiri, ikiwa Kiswahili, Biblia ya Kiswahili imetafsiriwa kwenye kutoka Biblia ya Kiingereza, kwa nini end imetolewa?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini neno na halipo? Kwa sababu na linatofautisha vitu viwili tofauti.
Okay, yes.
Tukilitazamia tumebaki na mafunuo utukufu wa Kristo na Yesu mafunuo Mungu mkuu, si ndio?
Ndiyo.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu, wameacha neno end, wamesema Mungu mkuu. Na rudia tena kwa Kiingereza.
Looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God
Sawa. Sawa, Mungu mkuu.
and our Savior Jesus Christ.
Neno end sasa limetolewa kwa Kiswahili.
Alafu anasema hapa hiyo Biblia maneno haya ilikuwa inamaanisha kwamba na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini Biblia ya Kiswahili ya Union Version inasema na utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mungu mkuu. Na ndio maana nikakwambia kwenye Kiswahili kilichoandikwa kimekusudiwa, sio bahati mbaya.
Okay.
Yaani kimekusudiwa kupoteza maana. Kwa hiyo ukichukua Biblia ya Kiingereza ambacho Kiswahili ya Biblia imetolewa katika Biblia ya Kiingereza, Kwa nini neno and ambalo linamaanisha na, kutofautisha kitu fulani na kitu fulani limetolewa? Yuko sahihi Ndacha?
Okay, lakini hapo hapo tukija kwa Mwankemwa Daniel, yeye alichokuwa anasema kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, anafuata hata Biblia inavyoandikwa. Nakwambia katika Biblia mwanzo kule wanaandika kwamba neno Bwana likiandikwa kwa herufi kubwa linamaanisha Yesu, linamaanisha kwamba ni Mungu mkuu ambaye ndiye Yehova. Akasema Yehova ni kwa agano la kale, kwa agano jipya Yehova ni Yesu. Na kwa maana hiyo akaja akatoa andiko hilo la Tito.
Hapana. Unaposoma Yehova ni tofauti na neno Yesu. Ukisema Yesu ni neno lililotoka katika lugha ya Yehoshua.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Sina peni tu hapa, kuna kitu nilikuwa nataka nikikieleze.
Okay.
Imeandikwa Yehoshua. Unaposoma iya, tufanye hivi. Wewe sasa ndo utakuwa mwalimu. Katika Biblia Yesu anaitwa, andika Yehoshua.
Yehoshua.
Ndiyo maana ya mkombozi.
Yehoshua mkombozi.
Yehoshua kwa maana ya mkombozi.
Okay.
Wagiriki walipotafsiri Biblia kwa mara ya kwanza, Wagiriki wana upungufu wa maneno.
Ndio. Okay.
Wagiriki hawana neno H kata H. Zote H kata.
Okay.
Hawana neno A kata A.
Okay. Yeosu.
Hawana neno O.
Okay.
Unapata neno gani?
Yesu.
Ndio iko kilichotafsiriwa.
Okay.
Sio, umeelewa? Hawana hayo maneno kilugha yao, kwa hiyo hawakuweza kutafsiri neno Yoshua, wakapata jina Yesu. Kwa hiyo hata Yesu akirudi leo ukimwita Yesu ageuki.
Hajui kama ni jina lake.
Hajui kama ni jina lake, kwa sababu yeye anaitwa Yehoshua mkombozi.
Okay.
Sijui umejifunza kitu.
Najifunza kitu.
Lakini jina la Mungu, mimi namuuliza Danieli, challenge nampa ukampe Danieli au Mkristo yoyote.
Okay.
Challenge yangu inapatikana katika Yohana 17 mstari wa 6. Yaani hii ni challenge ambayo nataka ukamuulize Bwana Danieli kwa mujibu wa Yohana 17 mstari wa 6. 17 mstari wa 6. Hii Yesu anasemaje?
Yohana 17 mstari wa 6 anasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, waliokuwa wako ukanipa mimi.
Natosha.
Okay.
Nini maana ya kudhihirisha
Kudhihirisha ni kuonyesha, kuwathibitishia.
au kutaja, kuwekea wazi?
Ndiyo.
Yesu anasema jina la Mungu kashalifanyaje?
Amelidhihirisha.
Wapi sasa Yesu anatuambia Mungu jina lake fulani?
Okay.
Umeelewa?
Ndiyo.
Yesu anasema hapa jina lako, huyu anayesema Yesu
Kwamba jina lake, jina la Mwenyezi Mungu ameshalidhihirisha.
ameshaliweka katika ulimwengu, ndio tunataka tulijue lipi.
Okay.
Ukisema Yesu umemtaja Yehoshua ambaye ndio mkombozi kwa wana wa Israeli. Lakini Yesu anasema jina lako Mungu nimeshalitaja. Akipatikana Mkristo kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, mimi natoka kwenye Uislamu. Yaani Yesu aseme Yesu kataja jina la Mungu fulani, mimi naachana na Uislamu.
Okay.
Hakuna wala alipatikana. Yayo tunayajua sisi, akishindwa mimi nitakuja kututajia kabisa yani.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo haya mambo bwana simulizi yako wazi bwana, wala sikupe shida.
Kwamba lakini mnakubali kwamba Yesu ndiye aliyeumba kila kitu katika ulimwengu.
Yesu hawezi kuumba kwa sababu ukisoma Isaya 44:24 andiko linasema Bwana mkombozi wako aliyekuumba tumboni.
Okay.
Sawa?
Ndiyo.
Sifa ya Mungu kuumba kiumbe kilichokuwa wapi?
Tumboni
Na Yesu alikaa tumboni kwa nani?
kwa Mariamu
Kwa hiyo kwa maana kwamba Yesu kwa sababu kakaa tumboni na sifa ya Mungu kuumba kilichopo tumboni, kwa maana hiyo Yesu atakuwa kaumbwa na nani naye?
na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu tukaumbwa.
Alipoumbwa ndo akapewa kazi ya kuumba hawa wengine wote.
Andiko hakuna hilo.
Okay.
Hakuna hilo andiko kwamba Yesu kaumba watu wengine, wala sikudanganye mtu, hakuna.
Ndiyo. Tunasema katika zile nafsi tatu, ye Roho, Mwana Na Mungu katika zile nafsi tatu, manake pale kila sehemu pale yule ni Mungu, kwa sababu wanasema mwili ni kama, yani ni kama mwili mmoja lakini viungo tofauti. Yani ndani ya Mungu Baba Yesu yumo ndani yake na Roho Mtakatifu yumo ndani ya Mungu Baba. Kwa hiyo hata unapomwona Yesu ni sawa na umemwona Mungu mwenyewe mkuu.
Nikuulize kitu.
Ndio.
Nafsi tatu manake tumeambiwa ni Mungu mmoja lakini katika nafsi tatu.
Ndio.
Ikiondoka nafsi moja, mbili zitafanya kazi.
Si rahisi kwa sababu zenyewe zinafanya kazi kwa mujibu wa walimu wangu wanaonifundisha ni kwamba zile nafsi zote tatu zinafanya kazi kwa umoja ila moja moja.
Yesu alikaa tumboni kwa Mariamu miezi 9.
Ndio.
Je, Mungu alikuwa mkamilifu mbinguni? Nafsi moja ishaondoka.
Okay.
Nafsi moja simulizi ishaondoka, iko tumboni. Je, Mungu alikuwepo na kama alikuwa na ukamilifu wake, alipungua chochote kwa kuondoka nafsi ile?
Okay.
Hawezi kupungua. Kwa maana hiyo haya mambo ya uongo. Kwa sababu ikiwa nafsi tatu zimeshikamana katika umoja, maana yake ikiondoka moja lazima lipatikane nini?
Kuwe kuna pengo.
Kuna pengo. Sasa Mungu Yesu tuseme ndo kashaondoka, yuko tumboni kwa mamake. Je, yule Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ulipungua upungufu wake kwa sababu nafsi moja imekatika, yani kibega kimeondoka? Ndo hayo mambo ya uongo. Ndo Danieli kuna mahala akasoma alafu akajichanganya katika Matendo 7 mstari wa 54. Ngoja tuimalizie hii Matendo 7 mstari wa 54. Hii aliisoma hii alafu nikaiona kama vile hakuitilia maanani. Ukisoma Matendo 7 mstari wa 54 kuna jambo la kujifunza kidogo hapa. Matendo 7 mstari wa 54. 54 hii naomba uisome ili tupate faida hii.
Okay. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Unajifunza nini hapa?
Kwamba alikuwa anaonekana Mungu na Yesu akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Wangapi?
Maana hapa tayari wanaonekana wawili,
Nani na nani?
Mungu na huyo Yesu.
Sasa shida iko wapi? Nafsi ziko wapi hapo sasa?
Okay.
Hapo mbinguni anaonekana Mungu na Yesu.
Okay.
Yesu kakaa mkono wa kuume wa Mungu. Sasa ukisema nafsi tatu yenye umoja, sasa hapa Yesu ana nafsi kamili na Mungu kamili, na zote kila mtu yuko peke yake.
Na nafsi kamili ipo peke yake, lakini wanasema ukamilifu wao unakamilishwa wakiungana watu watatu.
Sasa wao wanatuambia wakiungana watatu ndo unakamilishwa. Sasa hii akili haiwezi kukubali akili kama hii, wakati tunaona kabisa kuna andiko Yesu anasema Baba anafanya kazi mpaka sasa. Yeye yuko duniani lakini Baba anafanya kazi. Sasa hii ni akili ya kiutoto udogo, ndio maana Ndacha anaikataa kwamba ili zikamilike nafsi tatu ndo zifanye kazi. Lakini tunaona Yesu yuko tumboni kwa Mariamu, Mungu hajapungua chochote. Ilikuwa nategemea paja moja lingetoka kwamba Mungu tungemkuta sasa hana kitu kimoja kwa sababu nafsi ya moja imeondoka. Lakini 22:16 Mwanzo Mungu anasema ameapa kwa nafsi yake. Ameapa kwa nafsi yake, sio zake. Kweli sikupe tabu, anasimulizi mafundisho yasiyokuwa, yani yasiyoeleweka mafundisho hayo.
Okay.
Una lolote?
Hapana, mimi nimepata elimu ya kutosha kugundua juu ya hili kwamba Yesu kuitwa Mungu mkuu, Yesu ndiye muumbaji wa kila kitu katika ulimwengu huu kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwamba inasemekana kwamba yeye alikuwa anaumba kila kitu, lakini nimefunguka hapa naelewa.
Hakuna iko kitu katika Biblia kwamba Yesu kaumba kila kitu. Wanategemea haya moja kwa utukufu ule uliokuwa nao kabla hujaumba chochote. Si ndio hiyo anayosema?
Ndiyo.
Ngoja ili ni ngapi ile? 17:1 Yohana. Nadhani ngoja tuitazame hii tuipate faida. Nadhani itakuwa 17:1 kitabu cha Yohana kama nitakuwa sijakosea. Hii hapa, anza mstari wa 4. Mimi
Mstari wa 4 Yohana 17,
nimekutukuza.
mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Si ndio hiyo?
Ndiyo.
Kuna neno kuumba hapa, kuna neno kuumba.
Ndiyo. Hapana, utukufu.
Utukufu tu.
Okay.
Yesu anasema alikuwa na Mungu kwa utukufu kabla ulimwengu hujafanyaje?
Haujaumbwa.
Haujakuwepo, alikuwa nao utukufu. Hakuna neno kuumba.
Sasa basi hapa anaposema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yohana 1 sura ya kwanza mstari wa 3.
Kuna kitu hapo, ufafanuzi mkubwa, lakini twende Kiswahili.
Okay.
Vyote vilifanyika kwa huyo, au vyote alivifanya huyo.
Kwa huyo
Hem, sema kidogo.
vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Vyote vilifanyika au alivifanya.
Vilifanyika.
Nini tofauti ya kufanya na kufanyika?
Maanake kufanya anakuwa anafanya mtu fulani, lakini kama kimefanyika kitu inawezekana kuna mtu mwingine amefanya hicho kitu.
Sio Yesu sasa.
Okay.
Ingekuwa Yesu kafanya vyote, tungesema Yesu kafanya. Vilifanyika kwa huyo,
Okay.
sio kafanya huyo. Hapa Kiswahili sio maana yake hiyo, lakini kuna kitu nakufundisha Kiswahili chake. Huyo anayekusudiwa ni neno lile la uumbaji lilotoka kinywani kwa Mungu. Ndio linakusudiwa hilo neno, kwamba ndilo liloumba kila kitu kwa kusema kuwa likawa. Lakini twende kwa Kiswahili wanachokitaka wao, vyote vilifanyika kwa huyo, vyote vilifanyika kwa huyo, sio vyote alivifanya huyo.
Huyo. Okay.
Umeelewa Kiswahili kilivyo? Kwa hiyo wache tu uongo, wasidanganye watu bwana simulizi.
Nimeelewa. Okay, basi tumeongea mambo mengi, nafikiri tumejifunza mambo mengi. Labda kama tunaweza kumaliza.
Anasema kwamba tufundishe vizuri, kwa sababu mimi narudia tena, sina chuki, situkani, simkashifu mtu. Naomba yani tuzungumze kitaalamu, nizungumze kistaarabu, ili tuelimishane, tuoneane huruma. Kwa hiyo mimi niko tayari, mtu yoyote anakaribishwa, ana maswali, ana nini aje. Usiache kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata vitu vizuri zaidi.
Asante.